Hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya, na hii ni wilaya ya Rungwe mkoani hapa, ambapo halmashauri ya wilaya hii hii leo amekutana na vikundi mbalimbali vikiwemo vikundi vya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwawezesha kiuchumi kutokana na mikopo ya 10% zitokanazo na mapato ya ndani ya halmashauri. Jumla ya vikundi 17 hii leo vimepata mkopo wenye thamani ya milioni 266 ambao utakwenda kuwainua kiuchumi kutokana na miradi mbalimbali ambayo inakwenda kuanzishwa na wanavikundi hawa. Mimi ni Enoch Simon kutoka Mbeya na hii ni Wasafi Media.
Mikopo ya mwaka 2021/22 kwa robo ya kwanza ya Julai Septemba, halmashauri ilitoa mikopo yenye thamani ya milioni 215 kwa vikundi 31. Kwa kipindi hichi cha robo ya pili ambacho tunacho sasa, yani ya Oktoba hadi Desemba, halmashauri imeidhinisha utoaji wa mikopo yenye thamani ya milioni 266 kwa vikundi 67. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kuna jambo muhimu sana, ni kwamba wakati kiwango cha mikopo kinaongezeka, idadi ya vikundi vinavyopata mikopo inapungua kidogo. Hii maana yake kiwango cha utoaji wa mikopo kwa kikundi inaongezeka. Wastani wetu kiwango cha chini sasa hivi ni kama milioni 7. Yaani kikundi cha chini kabisa kupata fedha kidogo sasa hivi ni milioni 7. Tuna changamoto katika mfuko huu kama ambavyo amezieleza. Mojawapo ni baadhi ya vikundi kubadilisha malengo ya mikopo, au baadhi ya vikundi vimekuwa vikifanya kudhulumiana, ambapo baadhi ya viongozi wamekuwa wakichukua fedha bila kuwafahamisha wanachama wenzao. Na pia tuna changamoto ya vikundi kutorejesha kulingana na mikataba yao. Lakini tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kutatua changamoto hizo. Kwa mfano, hivi sasa halmashauri imeimarisha utaratibu wa kuvisimamia vikundi kwenye matumizi ya fedha zao za mikopo. Idara ya Maendeleo ya Jamii imepewa jukumu la kuweka utaratibu kuhakikisha vikundi vinatoa fedha na kuzitumia kwa malengo yaliyokusudiwa tu. Halmashauri pia imeelekeza kuchukua kwa hatua za kisheria kwa vikundi ambavyo vitakuwa vinafanya dhuluma au ubadhirifu za fedha za vikundi hivi.
Turudishe mikopo hii kwa wakati ili tuwajengee na wengine uwezo. Watakaoharibu, ofisa yuko pale. Bahati mbaya leo sijaja na yule ambaye anatunzaga watu kwenye ile nyumba ambayo chakula ni bure, kulala ni bure. Si mnaifahamu eh? Sawa jamani eh? Kwa hiyo tukaisimamie vizuri, tukafanya kazi. Ukikwama usikae, usikimbie, njoo utuambie kuna 1 2 3 imenikwamisha. Tunaelewana jamani eh? Wakati mwingine unaanzisha mradi alafu kamtaji kanakwama. Sisi tunakuja, watu wetu wanakuja wanakuambia, umekwama hivi, hiki hapa. Huyu jamaa atastadi, huyu tukimpa mkopo mwingine wa milioni 2 atapata mtaji, atasogea. Tunaelewana eh? Sio unakimbia unaanza kuhama Rungwe, hapana, una sababu ya kuhama. Na kupata kusiwe na namna yoyote ile ya kushinikiza upate rushwa, utoe mgao baadaye. Kama kuna mtu amesema ili upate huu mkopo lazima utoe kitu kidogo, hapana. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hatutaki dalali kwenye mikopo ya halmashauri. Mikopo hii ni mali yenu ambayo Mama Samia Suluhu Hassan amesema mpate mkajenge utajiri.
Lakini vikundi hivi pia asubuhi vimeanza kwa kupata mafunzo, kuwajengea uwezo kwamba nini wanahitajika kufanya ili kuona fedha hizi na kwenda kutumika sahihi, lakini pia kwenda kubadilisha maisha yao kama serikali yetu ambavyo inataka kuona inakuwa. Kwa hiyo ni waase wenzetu hawa ambao leo wanakwenda kupata hizi fedha kuzisimamia ipasavyo. Tumekuwa na uzoefu, kuna baadhi ya maeneo kwamba wakishapata fedha, badala ya kwenda kutekeleza yale ambao tulikuwa tumekubaliana, wanakwenda wanagawana, wakati mwingine wanahama hata maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao za kiuchumi. Hii inasababisha sisi kupata changamoto ya kurejesha fedha hizo, kupata marejesho, na baadaye wale wananchi wengine ambao walikuwa wanategemea kukopa fedha hizo hizo kwa ajili ya shughuli za maendeleo wanashindwa kuzipata kutokana na baadhi ya wananchi au hawa wana vikundi wengine kutokuwa waaminifu. Ni waase kama tulivyokubaliana waende kutekeleza hivyo.
Nia yetu ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais ambalo ametutaka sisi tuendelee kutoa mikopo kwa kina mama na vijana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inayotutaka ili tuyafanye haya yote kwa maana inawapenda wananchi wake. Ni Mheshimiwa Rais akaagiza kuwa tunapoendelea kukopesha tukopeshe fedha ambayo inaweza kuleta tija, ambayo inaenda kufungua viwanda kwa wananchi wetu. Na leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utashuhudia kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinaenda kutolewa kwa vikundi mbalimbali, kwa maana ambavyo vinaenda kuanzisha viwanda.
Akina mama Ninyi miongoni mwa wazazi ambao mnatulea watu wenye ulemavu, lakini miongoni mwenu nyenyewe ni makatili, mnatufungia ndani, mnatufungia ndani watu wenye ulemavu. Jamani, tungefungiwa wote tusingeweza kusimama mbele yenu hapa. Hawa wasingetengeneza hizi zana, wangefungiwa ndani. Naomba tuwatoe watu wenye ulemavu. Lingine, watu wenye ulemavu waende shule. Tuna elimu jumuishi, wapelekwe shuleni watu wenye ulemavu.
Kuna wakati tunakata tamaa, lakini wanatubembeleza, wanatutia moyo, yaani kwa hali nzuri ya upendo kuhakikisha kwamba tunafikia makusudi haya. Kwa pamoja tunawashukuru sana na tunaahidi kwamba tutakuwa waaminifu katika marejesho kwa jinsi tutakavyoweza, lakini pia tutakuwa na ushirikiano mzuri pale tunapofikia hatua hizi. Asanteni sana.
Tumekumbukwa hata sisi mabinti. Tulikuwa wakati mwingine tunatamani tufanye kazi fulani, tunatamani tujifunze vitu fulani ambavyo labda vitakuwa vya kiviwanda zaidi, lakini kutokana na kwamba vikundi vyetu vinakuwa havina mitaji, tunaishia tu kuwa na maono ya kichwani. Lakini wilaya yetu ilivyoamua kutukopesha mikopo, tunaamini tutakuwa na viwanda hadi vijijini kabisa huko. Tunashukuru sana kwa Mama Samia. Ni mwanamke mwenzetu. Yaani kwa kitendo cha Samia kuwa rais, naamini mimi nitakuja kuwa mbunge katika wilaya yetu.